Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. People. Ayantu. Awaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba kikao kimehusisha watu wote, wanawake wanaijua salamu yetu. Nikisema wanawake, ya kwanza ni chimbuko la maendeleo. Wanawake ya pili ni jeshi kubwa. Wanawake ya tatu, hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu na Ikulu tutaingia. Naamini mmenielewa. People! Wanawake! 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 People! Lissu! Lissu! People! Tunairudisha salamu yetu. Nkasi Kaskazini, tunaendelea tulipoishia. Sawa sawa? Si ndio hivyo jamani? Nkasi Kaskazini? Yes. Waambieni majirani tukutane mzigoni. Kazi ipo. People! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo, tunaposema wanawake ni jeshi, nyinyi mnajua kwenye maadhimisho ya mwaka huu kulikuwa maadhimisho ya vijana walishindwa kukutana. Mwaka huu kulikuwa maadhimisho ya wanawake, tulikutana tukutana. Tulikutana tukutana. Polisi waliposema hawatakiwi kukutana, tukaambia msituchezee, tutakutana, tukutane Msoma. Si tulikutana? Peoples, wana wa Nkasi Kaskazini, heri ya mwaka mpya. Hivi mnajua kama hatujaonana toka mwaka jana? Niliwamisi sana. Jamani, poleni sana mliokuwa kifungo cha nje. Huyu mtunza hazina wetu wa BAWACHA mkoa alipewa kesi ya uhaini. Wakati niko Dodoma najiandaa kumpokea mkunja ngumi, naambiwa habari ya mtunza fedha wangu. Sasa inakuwaje? Nikaanza kupambana nikiwa huku. Tumepambana. Niwashukuru watu mliotoka Kilando kwenda kumuona. Alikaa mwezi mzima, na kwa sababu ukiambiwa muhaini ndio kesi kubwa kuliko kesi zote Tanzania. Alikuwa analia sana. Nawaambia mpelekeni salamu, mwambieni yuko chuo anaenda kuhitimu kuwa mwanachadema sasa. Akitoka hapo anakuwa amehitimu. Na kweli alihitimu. Siku aliyomwona mwenyekiti wa wilaya pale mahakamani, mwenyekiti wa wilaya akamwambia, mtunza hazina niko hapa, kwa hiyo usijali. Akasema kweli inawezekana kesi ya uhaini? Akaambia niko hapa mtunza hazina, nimekuja. Akaambia leo utarudi ila kesho utatoka. Hakuamini. Akaambia leo utarudi gerezani ila kesho utatoka. Hakuamini. Akaambia siondoki, nitakuwepo mpaka kesho utoke. Akatoka na makamanda wengine walikuwa ngapi? 9, sio? Walikuwa 9. Huyu mama huyu mfanya biashara maarufu pale Sabasaba, naenda kumpa kesi ya uhaini, kama sio laana kwenye nchi ni nini? Peoples! Jamani, kesi ya uhaini sio ndogo kama inavyotamkwa. Kesi ya uhaini hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Peoples, unaenda kumpa mwanamke kesi ya uhaini. Tena unayeandika wewe ni mwanaume kabisa. Unamwandikia mwanamke kesi ya uhaini. Lakini tunashukuru kwa sababu watakaokamatwa baadaye, msione kama kukamatwa ni laana, ni sehemu ya kwenda kugraduate kwenye chama chetu cha Chadema. Peoples. Sasa nataka kusema nini leo? Walitufungia kimagumashi, wametufungulia, wala hatuwezi kuwashukuru.
Mimi Aida siwezi kuwashukuru kwa kutufungulia kufanya mikutano. Walitufungia chama kimagumashi. Uchaguzi hatujashiriki. Sasa niwaulize watu wa Kilando na Itete. Leo wenye viti wote wa serikali ni wa chama gani? Madiwani wote ni wa chama gani? Wabunge ni wa chama gani? Na rais ni wa chama gani? Maisha yakoje? Peoples, leo mafuta yamepanda bei. CCM wakienda kupima mafuta wanapima kwa buku. Tukupia swenzi yetu. Waambieni ACT tuliwaambia. ACT tulifanya nini? Kwamba hakuna uchaguzi nchi hii. Tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kimfumo. Twende kwenye uchaguzi. Wakati mimi Aida nimekuja hapa, nawaambia si kwamba nauchukia ubunge, naupenda, niwawakilishe vizuri. Siwezi kuwa mbunge wa watu wangu kufa nikawe mbunge kupokea posho na mshahara. Watu hawakunielewa, walifikiri Aida ni mjinga. Ukimtegemea Mungu utapewa ufahamu, utapewa macho ya rohoni, utapewa masikio ya rohoni. Leo wakasema, wengine wakasema tunaenda Chauma. Jamani, Chaubwabwa imekuja lini? Nini tena? Peoples. Tukakaa humu ndani tukaambizana, jamani, safari hii ni lazima tuwe watulivu. Ukiwa na mapepe utahama chama hiki. Na niwapongeze leo mwenyekiti kwa kipindi tulichopitia. Ukimwona mtu yuko Chadema leo sio mvulana, ni mwanaume. Ukimwona mwanamke yuko Chadema leo sio msichana, ni mwanamke. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mvulana na mwanaume. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya msichana na mwanamke. Mvulana ni yule ambaye bado anatangatanga, anaweza akaenda Iringa kutafuta mchumba akalowea huko. Anaweza akaenda Njombe akalowea huko. Anaweza akaenda Tukuyu akalowea huko. Mwanaume ni yule ambaye ameshaoa, amepanga mipango yake, anafikiri kuhusu familia yake, hana mpango wa kuhama wala kusafiri. Na hali kadhalika mwanamke. Mwanamke ni yule ambaye anajua hatachumbiwa kesho, alishachumbiwa kamalizika. Ameshaanza msingi akijua yeye ni mwalimu wa familia na sio mwosha vyombo. Anayefikiri kuosha vyombo hawezi kujua kazi yake nyingine. Mwanamke ndiyo mwalimu, ndiyo mshauri wa familia. Mwanamke hawezi kutangatanga, anaijua nafasi yake. Ila msichana akisikia kuna sijui wapi Madakelenge, huyo Madakelenge sijui wapi yupo, kaja mtu kununua dagaa Kilando, bwana twende Musoma, akaenda Musoma kwa sababu haeleweki, bado hana msingi. Peoples, ongeleni sana wanaume, ongeleni sana wanawake kwa kipindi hiki tulichopitia. Kiukweli tunahitaji pongezi kwa mfungo tuliopewa. Leo tumefunguliwa. Kuna watu wanasema ni bora ACT walishinda. Mimi leo siko tayari kumzungumzia mbunge wa ACT. Mimi Aida leo ni matumizi mabaya ya mdomo na akili yangu. Mimi leo nakuja kuambia wanachadema mapambano yameanza upya. Sisi wanachadema tunarudi kazini. Peoples. Na jana kuna watu mmenipigia simu sana. Viongozi wengine mko huku, wengine mko huku. Mheshimiwa Aida, ukija basi uzungumzie ile ripoti, ile tume ya Jaji Chande. Jamani, hivi kweli mimi mlinisomesha kuja kufanya ujinga huu?
Kwanza mmeshaambiwa ile ripoti sio yenu, mnajadili nini kama sio kujipendekeza? Ndio maana haijasema mambo yenu, imesema mambo anayotaka aliyeiunda. Mmesikia pale imezungumza kwamba Chadema walikosewa? Mmesikia pale inazungumza kwamba Chadema walikosa haki yao ya msingi kushiriki uchaguzi? Sio yenu, haiwahusu. Usifikiri kujadili mambo ya kijinga ambayo hayana msingi. Siwezi kujadili mimi ripoti ya Jaji Chande, na ameshasema mimi ndo niliunda, ni yangu. Haya, sisi hatujadili, sisi tunajadili mambo yetu leo kuhusu kukomboa taifa letu, kuirudisha Tanzania yenye heshima, Tanzania yenye haki, Tanzania yenye uwajibikaji. Tuko leo Kilando kutaka kuzungumza habari ya haki Tanzania, habari ya uwajibikaji Tanzania. Sisi tunasema kwa kuwa hatukushiriki kwa sababu ya mambo yetu ya msingi ambayo tuliyasema kwamba haiwezekani aliyeunda tume ya uchaguzi, anayesimamia hiyo tume na yeye ni mgombea kama sisi. Samia aliunda tume ya uchaguzi ambayo katiba inampa hiyo haki. Alafu Samia ni mgombea, aliyemteua asimamie uchaguzi ndio huyo huyo ambaye aliteuliwa na mgombea. Yaani kwa lugha nyepesi ni hivi, anayezungumza makamu wetu mwenyekiti kila siku. Wanacheza Simba na Yanga Jumatatu, Juma ngapi? Tarehe 3. Simba na Yanga. Alafu refali wa hiyo mechi awe Ally Kamwe. Mmenielewa? Hiyo haki ikoje? Ally Kamwe ni wa timu gani? Aya, tuseme wanacheza Simba na Yanga, afu refali wa kuamua matokeo awe Mediali. Kuna haki hapo? Chadema tuliwaambia sisi tunajua wananchi wanataka haki. Tunataka kama ni swala la uchaguzi mizania ikae sawa. Anayesimamia tume asiteuliwe na rais kwa sababu rais ni mgombea. Wakakataa. Wewe Samia, si umesema unapendwa sana? Kwanza katiba mpya, tutengeneze mfumo mzuri kuanzia kwenye tume ya uchaguzi. Akasema sisi mpende msipende tutatiki. Na sisi tukasema bila mabadiliko hakuna nini? Hatuko tayari kupeleka ng'ombe machinjioni. Ndio tuliwaambia. Leo yamewafika shingoni, wanasema unajua ile kauli ya no reform no election na ile kauli ya tutatiki. Kwani mngesema nyinyi kwamba na sisi hatuingii, nini kingetokea? Kwa nini msiseme nyinyi mliolazimisha kwenda mlipelekea aliyotokea? Kwa nini mwanze kufikiria watu wengine? Chadema tunasema kwenye mambo yaliyotokea tarehe 29 tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji haki katika yale maamuzi. Nani alihusika? Nani aliwatuma? Nani aliua watu? Tuambiwe kama Chadema. Na amewajibikaje? Ukisema wale watu kama inavyosema hiyo ripoti kwamba sijui waandamanaji walikuwa na silaha, sisi sijui hatukuwepo Kilando na Itete. Kama walikuwepo si mnawajua, tuambieni zilitoka wapi hizo silaha, zilitoka wapi? Hao watu wachukuliwe hatua, lakini aliyetoa amri ya kuwaua hao ni nani? Peoples. Chadema tunasema tunahitaji haki kwenye haya yaliyotokea, tunahitaji uwajibikaji. Hatuna ugomvi na mtu. Uliunda tume, ni mamlaka yako, ni haki yako. Umesema ni mali yako, sawa. Tunataka haki na uwajibikaji kwenye taifa letu. Leo mnajua nazungumza hapa, msaidizi wangu Dionizi Kipanya hayupo mpaka leo. Mpaka leo hayupo. Nimezungumza ndani ya bunge nikaambiwa hivi, utajuaje kama labda alienda kwa rafiki yake, alienda wapi? Mimi ndio nilimwagiza Sumbawanga akiwa nyumbani kwangu, nenda kachukue t-shirt za mkutano mkuu Sumbawanga, ndipo alikochukuliwa. Unakuja kuniambia habari za rafiki yake? Lakini leo Tunazungumza, usipochukua hatua tunaposema juu ya haki, leo itakuwa kwa Chadema, kesho itarudi kwenu wenyewe. Mtatumaliza sawa. Baada ya hapo peoples, na kuna watu waliacha Chadema wakasema, kuwa Chadema bwana, kuwa na Chadema unaweza ukafa, bora uame tu. Haya, niwaulize wanachadema wa Kilando na Itete, waliokufa siku ile walikuwa Chadema? Maiti zilizopo mochwari za wanachadema? Kwenye vitabu vyetu vitakatifu vya dini zote, uoga ni dhambi. Uoga ni nini? Mimi mtoto wenu ningekuwa muoga ningewauza kwa vipande vya fedha, nikijua kabisa hawa jamaa nikitoka hapa watanivizia kweli. Nikaambia Mungu, wakati nasimama Kilando na Itete nikiwa nimesimamishwa na mzee Kirumbalumba na mzee Idi mwaka 2018 darasani pale, darasa liko wapi ile mzee Idi? Mzee Idi alisema sema neno moja kwamba nitagombea. Nikasema mzee, unajua nasikia wanaweza wakatukata tusi. Akasema tunataka si useme neno moja. Akasema nagombea. Mzee Kirumbalumba akaniambia, kwa umri wangu huu natamani nishuhudie nikipata mbunge, hata Mungu anaponichukua niwe na furaha moyoni. Yale maneno akasema, nafikiri mimi Aida natafuta nini umri huu? Natafuta haki, hata kizazi changu kinachobaki kijue nilishiriki katika mabadiliko. Yale maneno aliyonieleza mzee Kirumbalumba akasema, sitaki udiwani, umri wangu umeisha, ni habari za jioni. Sihitaji ubunge, niko nyakati za jioni. Ninachotamani Mungu asinichukue mpaka jimbo hili likombolewe. Akinichukua wakati jimbo hili limekombolewa, roho yangu itakuwa nyeupe. Yule mzee yale maneno aliyosema kile kipindi, alikuwa anaihubiri haki kwenye kinywa chake, akaitamani haki, akaishi haki. Leo tunazungumza wanachadema, ingekuwa hakuna watu wenye busara kama mzee Idi na mzee Kirumbalumba wakati ule, wakati wanakuja wale jamani niende kule, nikakumbuka maneno ya mzee Idi na mzee Kirumbalumba, alafu nikakumbuka maneno yangu ya kwanza kwenye mkutano wakati nawaomba kula, niliwaambia naomba mnipe imani na mimi imani nitailinda. Na imani hiyo nimeilinda. Nimepitia magumu mengi, napitia magumu mengi, ila najua mlionichagua na kunipa thamani hii, na nyinyi mmepitia mengi kunifanya niwe hivi nilivyo. Peoples, tukiacha tamaa tukatanguliza uzalendo, hata kama leo hujapata udiwani, haki unayoipigania leo ni kwa ajili ya kizazi chako. Kama sio watoto uliozaa wewe, ni wajukuu wako. Kama sio wajukuu, ni vitukuu. Leo tuko hapa, mzee Kirumbalumba alifanya kazi yake, ameondoka mbele za haki. Kilando inang'aa, Kilando inapendeza, ni kwa sababu wapo wazee waliojitoa kwamba hata kama nakufa, hata kama umri wangu ni jioni, acha nipiganie demokrasia, acha nipiganie haki, acha niheshimishe Kilando na Itete ibaki imesimama hata nikiwa. Peoples, wewe mwenzangu uliye hapa, unataka kwenda chama fulani, unaenda kufanya nini? Unasema naenda kule kwa sababu wanagawa pikipiki. Peoples, na kwenye hilo eneo naomba mnisikilize. Vijana kwenda kuchukua pikipiki sio kosa, ila kosa lao kuhamisha fikra zao, kuamini pikipiki imemkomboa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Pikipiki bei wanayopewa ni tofauti na bei ya sokoni, ni tofauti. Pale kuna riba ya juu.
Ile pikipiki ni biashara. Ni nini? Kwenye katiba yetu haijakataza. Lakini mtumishi wa umma, mimi Aida ningesema ninunue pikipiki, ningenunua hata magari kwa kila kata kukopesha kwa viongozi wa kata. Yaani gharama niliyotumia kuilinda heshima ya miaka 5 ni zaidi ya pikipiki. Nilichokitoa kwa wananchi kilikuwa hakina riba. Nilitoa kile ambacho Mungu amenijalia. Na watu wa Kilando na Itete, naomba Mungu awape hekima ya kumbukumbu. Tusiwe watu tunaopoteza nini? Maana kuna mtu alikula jana wali na nyama, akaja mtu jioni akampa mpende, akasema yani wewe ndio sawa. Akasahau kwamba ni jana tu alikula wali na nini? Sisi tusiwe hivyo, si ndio eh?
Ndio.
Peoples Hayatu Amaka. Thamani yenu ni kubwa kwa sababu mnajua utu wenu haununuliwi kwa gharama yoyote. Utu wenu sio gari, utu wenu sio pikipiki, utu wenu sio chapati. Thamani ya mwanadamu hailinganishwi na kitu. Leo tuna wajibu mmoja, tumefunguliwa chama chetu, lazima tupiganie haki ya mwenyekiti wetu kuwa huru, ili tukapambanie taifa letu, ili tukapambane na mabadiliko. Peoples, mwenyekiti wetu yuko gerezani. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu aliua. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu ameiba. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu alidhulumu mali za watu. Lissu yuko gerezani kwa ajili ya kupigania haki ya taifa hili. Lissu yuko gerezani kwa sababu ya kuifanya Tanzania kila mtu awe na haki ya kuishi. Wakati nimemleta hapa, tumetoka Kabwe siku hiyo. Wakati tunaenda tulipata ajali moja, sijui nani tulikuwa naye hapa, ni mwenyekiti wa jimbo. Ile ajali gari yangu ilivirigika mara tatu, yani kaenda ikageuka ikageuka mara tatu alafu ikasimama. Lissu aliposhuka akaniambia, Aida, hivi hii ajali ni yako au ni yangu? Nikamwambia mwenyekiti, hizo ajali kwangu nimezizoea. Nimezizoea sana. Akaniambia, pamoja na kufurahia ujio wangu, kila ninapokanyaga unapaswa kuombea safari yangu nije salama na niondoke. Unajua mwenyekiti wetu ni mtu anapenda kucheka sana, lakini kuna muda anasimama kama kiongozi, mnaijua misimamo yake. Leo kuna watu mko Kilando, anakuja muhuni mmoja tu, ni kama yeye ana simu kuliko wengine, anasema unaona Lissu ameshasema anataka maliziano, na we mama yangu umetoka kuuza nyanya unasema eti maliziano. Anatoka mwingine ameshiba kande, anakuja anakuambia yani Chadema eti anawapotosha, mnatakiwa mkubali maliziano. Naomba mnisikilize wapendwa wangu, hakuna mtu ambaye anasema maliziano ni mabaya. Hata ndani ya nyumba mnapopishana, suluhisho ni mazungumzo. Sisi Chadema tunauliza, tunaenda kwenye maliziano na nani? Na atakayesimamia hayo maliziano ni nani? Huyu aliyesema hata wasipoingia ndo aje aseme Chadema njoni tuzungumze, afu yeye mwenyewe ndo anasimamia mazungumzo, na yeye mwenyewe ndo alinifyeka mimi, na yeye mwenyewe ndo alifanya watu wakashindwa kuingia kwenye uchaguzi. Hivi inawezekana? Chadema tunasema hatutaki maliziano ya uraghai. Peoples, kwanza chama chochote kinaongozwa na mwenyekiti. Hiki chama unachotaka kwenda kuzungumza nacho wakati baba yao umemweka ndani, unataka tuzungumze nini? Anayepaswa kuongoza hicho kikao, kwa sababu chama chochote, Chadema yetu ni tofauti na vyama vingine. Maamuzi yoyote unawauliza wanachama. Anayetakiwa kuja kuongoza kuwauliza wanachama twende tusiende, yuko ndani. Nataka tukazungumze nini? Kwa sababu akitoka ataitisha kikao.
Na hata nyinyi viongozi wa kata na matawi mnajua hakuna kikao bila mwenyekiti, si ndio jamani? Mambo kama hayo ya kitaifa, mwenyekiti wetu tunasema achiwe, ila kuachiwa sio lazima aje kwenye maliziano, kwa sababu kuachiwa ni lazima, hana kosa la kukaa gerezani. Peoples, kwa hiyo mtu asije kuwalaghai. Nimeona niwaeleze haya. Tunakaa tunadanganyana, oh, malizia hatujakataa, naenda kuliziana na nani? Nani ataongoza hayo maliziano? Sisi tunataka hata ule uchunguzi waliofanya hao wengine, sisi tunasema ni wake, kama alivyosema. Tunataka wa kwetu ambao Peoples, kamanda wetu wa kanda anataka watoe salamu kwa makamu mwenyekiti. Ukiwa tayari uniambie. Mimi sisemi, najua makamu mwenyekiti ana ratiba nyingi, lakini mtamke wenyewe. Wanaosema na bila uko tayari, wanaosema mkutano wetu wa hadhara tunamwomba makamu mwenyekiti John Wegesa Heche aje, mikono juu. Mmesema mnamtaka nani? Mnamtaka nani? Mnamtaka nani? Salamu zimwendee makamu mwenyekiti kwa unyenyekevu mkubwa. Watu wa Kaskazini wanamhitaji John Wegesa Heche. Naamini salamu zitamfikia, na leo ana mkutano mkubwa pale Dar es Salaam. Namjua makamu mwenyekiti wetu ni mtu anayepambana japo anatafutwa usiku na mchana. Salamu zitamfikia, na mimi mwenyewe nitampigia simu usiku wa leo kwamba nilikuwa Kilando, wana Kilando na Itete wanakuhitaji uweze kuwasalimia. Mnajua tunapoleta viongozi wa kitaifa heshima ya Kilando na Itete, si mnaijua? Ni lazima izidi ile kwamba jamani, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kwa lazima tujae siku hiyo, si ndio jamani? Yaani kuna muda mwingine huwa sipendi sana kujitolea mfano wa Mandonga, maana Mandonga sometimes anakuwa eleweki. Mandonga anasema ukinipiga kama nimekupiga. Peoples, yaani sisi tuliotoka kifungoni tunawazidi waliokuwa huru. Yaani ukituona tunatabasamu kuliko waliokuwa kwenye uchaguzi, si ndio jamani? Lakini tunasema Chadema tutaisimamia haki, tunahitaji haki, tunahitaji uwajibikaji kwenye taifa letu. Niwaombe wakina mama, niwaombe wakina baba, niwaombe vijana. Kuna watu mlianza kusikia sijui kila kikao wanatoa posho, sijui wanawapa shilingi ngapi. Jamani, ningekuwa mimi wa kwenda kwenye posho ningepata fedha kuliko mtu yoyote ambaye amewahi kuhama chama kwenye mkoa huu. Mnajua nilikuwa peke yangu, si ndio jamani? Utu haufananishwi na chochote. Na kuna wengine wanaweza wakakuhisia tu kwamba huyu atakuwa Chauma huyu. Subiri muda utasema. Wale wafipa wa kule Kilando na Itete wanasema time will tell. Muda utazungumza. Tuache ile lugha aliyotumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nzuri, lakini kuna muda inafanana hivyo kwamba kuna wanasiasa malaya malaya. Sio mimi, ni lugha ya Julius Kambarage Nyerere. Kuna wanasiasa yani wewe hueleweki, kuna chawi la Peoples. Ukisikia huku Heche mwe awe na awe na mwe awe na awe na mwe we huku anasema kuna kikao cha ACT kuna hela, awe na pita kalo lienda. Peoples, heshima yenu wana Kilando na Itete ni kubwa sana. Shemeji yangu Rugina, nataka nikuambie umekuja sehemu sahihi na ulichelewa sana. Umekuja sehemu sahihi Mwenyekiti alisema nikiwa mbunge wa viti maalum nilinunua uwanja Sumbawanga mjini kwa ajili ya kujenga ofisi ya mkoa. Nikiwa mbunge wa jimbo nimenunua uwanja Namanyere kwa ajili ya kujenga ofisi ya chama. Sasa ile ya mkoani inaanza kujengwa na ya kwetu inaanza. Siku zote hauwezi kutegemea cha ndugu yako, si ndio jamani? Tuanze kujenga ofisi yetu. Na leo nazungumza hapa, mwenyekiti wa wilaya na kikao Namanyere, kata tano za pale. Ujenzi wa ofisi unapaswa kuanza. Tulisema kila kata kuwe na utaratibu. Leo kwa sababu watu hawakuandaliwa, tutafanya harambee kama pesa ya kwanza ya kuanzia kwa ajili ya kujenga ofisi yetu. Lakini mwenyekiti, tukumbushane, tulianzisha kitu kinaitwa Chadema Family kila kata, tukaanzisha mkoba. Yaani baada ya kuenda kifungoni watu wakaacha kabisa kulipa. Tuliobaki tunaendeleza ni jimbo na wilaya. Sisi utaratibu wetu uliendelea kama kawaida. Ninawashukuru sana viongozi wangu. Tofauti na hapo, hata ofisi ya Namanyere ingefungwa kama sio viongozi wa jimbo na wilaya. Ingefungwa. Tulibaki tunaendelea tunalipa ofisi tukiwa na matumaini kwamba one day yes. Na leo wametuachia, wamebana, wamebana, wameachia. Na leo tumerudi mzigoni. Wana Kilando na Itete, wangapi wanasema ni muda sahihi wa kujenga ofisi? Mikono juu. Asante sana. Nataka tukubaliane. Tukubaliane. Leo tutafanya harambee kama uzinduzi wa ujenzi. Lakini chama kitatoa utaratibu kwa kila kata inatakiwa kutoa kiasi gani. Mimi nilifikiri viongozi wa kata mwanzishe madaftari kwenye kila tawi, wanachama wetu. Angalau kila mwezi mtu anatoa buku. Usitoe hela nyingi, buku tu. Kwa sababu naamini kwenye matawi kuna matawi yana watu zaidi ya 300. Ukiwa na matawi matano, 300 mara 300,000 mara 5 ni ngapi? 1,300,000. Sasa kama tukifanya hivyo, kwa sababu mimi niliwaambia kwamba hamwezi kufananisha kata ya Kipundu anakotoka mwenyekiti wa BAWACHA wilaya uifananishe na Kilando na Itete. Kule bwana kuna watu wengi. Kule bwana kuna makamanda wengi. Lakini mkumbuke, tukianza kujenga leo, hata watu wengine watajua tuko serious kuijenga hii taasisi. Tutapanga mpaka lini? Hela tunazolipa za kupangia, kwa hiyo tusingekuwa tumeanza msingi. Kwa hiyo tulisema tuna mafundi wako Chadema. Nyinyi ambao mko mbali, zile kata za pale mjini, tulisema kama ni siku ya kuchimba msingi, wamama wote ndoo, majembe na wanaume tunakwenda kwenye kiwanja chetu kila Jumamosi asubuhi. Tukifika pale kama ni kuchimba msingi, kila mwanachama atawajibika kwa sehemu yake. Kama ni kubeba mawe, kama ni kusogeza nini, kama ni nini, itakwenda hivyo. Huku tungesema, tungekuwa tunajenga ofisi hapa, tungesema kila mwanachadema aje na tofali 30. Ofisi ingesimama. Si tuko wengi? 30 tu. Sasa utabeba tofali 30 mpaka Namanyere. Ile utaratibu mzuri utatufikisha sehemu. Wasichangie, yani mwezi huu na mnasoma na zile daftari zinagongwa muhuri, karatasi ya kwanza mpaka ya mwisho zimehesabiwa namba 1 labda mpaka 42. Kwa hiyo tunaamini hakuna jina la mtu litaondoka, na wale watu watapewa risiti kwamba mimi nilipia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, risiti yangu ni hapa. Peoples, risiti zitaandaliwa. Nafikiri unanipata Mwasifu. Ziandaliwe. Hizi ni nini? Kama Chadema inajengwa na wanachadema wenyewe, wanachadema ni wakina nani? Hivi jamani, wanachadema wa Kilando na Itete tutakosa bukubuku kila mwezi? Na daftari liandikwe jenga ofisi.
Na ikishafika mwisho wa mwezi wapeni risiti zao kama alivyotoa hela, ili kama kuna mtu hela ilipita kwake na hajapata risiti tutajua. Lengo chama chetu kiwe ni chama cha uwajibikaji, tuwafundishe CCM. Maana wale hawawezi kwenda, ni kama bila mjeledi hawaendi. Lazima kuwatolea mfano. Peoples, leo tutafanya harambee kidogo kama uzinduzi na kwamba tumekubali kujenga ofisi yetu. Hiyo hela ikaanza hata kununua tofali kwa kiasi ambacho tutapata. Na Manyele leo nimesema wanapanga kiwango leo kwa kila kata. Mtapewa taarifa, lakini nyinyi anzeni madaftari. Ni bora jimbo mwenyekiti, haya madaftari madogo, jimbo tugharamie hizo daftari kwenye matawi, yaende huko kila tawi. Na matawi ambayo yatafanya vizuri lazima kuwe na kitu fulani cha yani kuwapa kama motisha, ili matawi mengine wajifunze. Peoples, ayantu amaka. Jamani, nimeeleweka kwamba unaweza ukawa ni judge lakini una akili. Unaweza ukawa sijui una masters lakini una nini? Elimu unayo ya kikaratasi kile, lakini hata nikikwambia kalime matuta pale ya viazi huwezi. Mimi ambaye nilishia la saba nakupa kibarua wewe mwenye kikaratasi. Hatusemi watu wasisome. Peoples, tunategemea wasomi wa nchi hii waiambie ukweli serikali hii kwamba tulipo tumepotoka, tuchutame, tuirudishe Tanzania yenye heshima. Au wenye elimu wako kimya, ni kama kuku wa kisasa walioloa na mvua, sasa hawawezi kusema. Kwa hiyo mwanamke wa Kilando kuwa na akili, kubaki kuwa kwenye msimamo wa demokrasia ni zaidi ya masters na PhD. Mwanaume wa Kilando Maitete ni zaidi ya masters na PhD. Kama huwezi kutambua hili jambo ni baya, alafu unasema una masters, hiyo masters inatusaidia nini? Kusema jamani, hapa tulipofika sio Tanzania ya zamani. Turudi na una elimu, wewe elimu yako inatusaidia nini? Peoples, wenye maswali mjiandae. Jamani, ninawashukuru sana kwa upendo wenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni kwa maswali na niko tayari kuyajibu. Mungu awabariki sana.